Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa karibuni sana hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Leo tarehe 14 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025 tumewaita ili kuwaomba kuwahabarisha Watanzania juu ya tukio kubwa kabisa ambalo tunatarajia kulifanya ndani ya mwaka huu. Kama ilivyo kawaida yetu, Al-Hikma Foundation hatunaga dogo, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kila mwaka, kwa kutusaidia, kutuhifadhi na kutulinda, lakini pia kutujalia kuyaendea ya kwetu kama anavyopenda yeye na tunavyotarajia sisi. Kuna msemo unasema coming soon, maana yake ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mwaka huu 2025 rasmi yatatimiza miaka 25. Vijana wa Kiislamu wanasema miaka 25 ndio umri wa kuoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndoa yake ya kwanza alioa akiwa na miaka 25. Hivyo basi Al-Hikma Foundation katika kuliendea tukio hilo ambalo ni adhimu, adimu na muhimu, tukio la kipekee kabisa katika ulimwengu huu, Al-Hikma Foundation inatambua ya kuwa imetimiza miaka 25 umri aliyouolea au umri aliyooa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi tumebakisha miezi miwili. Maandalizi kwa taufiki ya Allah kwa asilimia zaidi ya 80 yamekamilika na mambo yanakwenda vizuri kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah mwenyewe anashuhudia yaliyomo ndani ya nyoyo zetu kwamba sisi tuko serious na tunafanya kwa ajili yake, wala hatufanyi kwa ajili ya dunia au kutafuta chochote. Na tunaamini siku zote ukimkusudia Allah, ukatakasa nia yako na ukawa una ikhlas kwenye kuyaendea ya Mungu, Mungu hawezi kukutupa mkono na atakushika mkono. Mashindano yetu mwaka huu yatakuwa insha arrahman alladhi allama alquran tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa. Tunatumia fursa hii pia kuishukuru serikali kuu, lakini pia Wizara ya Michezo kwa kutuunga mkono zaidi ya miaka 11 tunatumia viwanja hivyo, na alhamdulillah kila kitu kimekwenda sawa na kibali kimekwisha toka na ruhusa ya kutumia uwanja wa Mkapa umekwisha toka, bimaana tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kwa hivyo niwaambie Waislamu na Watanzania wakae mkao wa kula, kwa kuwa tunatimiza miaka 25, robo karne, umri aliyooa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi nitumie moja ya slogan ya mlezi wetu katika walezi wakuu wa taasisi hii Dr. Hussein Ali Mwinyi, yajayo yanafurahisha. Mpenzi mtazamaji na ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo pia niwaambie tuna uzinduzi ambao insha Allah ni uzinduzi mkubwa utakaofanyika mwezi ujao.
Mwezi ujao, mwezi wa pili, tuna uzinduzi, na waandishi wa habari nyote mliotuitikia, tunaomba pia mtuitikie katika uzinduzi huo. Tarehe ya uzinduzi, muda, siku ndani ya mwezi huu ujao wa pili tutawaambia mara baada ya kumaliza press hii. Baada ya kusema hayo, kabla ya kufunga, niwaambie Watanzania tayari tumekwisha ingia ndani ya mwaka 2025, na Watanzania wote tunafahamu na walimwengu pia wanafahamu kwamba mwaka 2025 ndio mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu. Tathmini yaonyesha nchi nyingi za Afrika zinaanza kutetereka kidogo kiamani katika kipindi cha uchaguzi. Watanzania, Al-Hikma Foundation tunawaomba chonde chonde, tunawaasa, tunawanasihi, uchaguzi huu unaokuja pia usiwe sababu ya kuteteresha na kutetemesha na kuhatarisha amani na usalama ambao Mungu wetu, Mola wetu, Muumba wetu na mlezi wetu ametutunuku kwa miaka zaidi ya 60. Waswahili wana msemo, usiache mbachao kwa msala upitao. Na hapa nakusudia mbachao ni amani, ni haki, ni maelewano, umoja wa kitaifa, na msala upitao ni uchaguzi. Ni jambo ambalo linakuja kila baada ya miaka 5, lisituharibie. Amani ni kitu muhimu sana. Bila ya amani mfanya biashara hawezi kufanya biashara. Bila ya amani hata mcha Mungu hawezi kumwabudu Mola wake. Bila ya amani hata waandishi msingetoka makwenu mkaenda kuripoti matukio mbali mbali. Baada ya kusema hayo, nimalizie niseme tuna kila sababu wa Tanzania kuendelea kuliombea taifa letu. Na kuliombea taifa ni jambo la wajibu, wala sio jambo la kujipendekeza, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wanaoishi katika taifa. Taifa likipasuka, taifa likiharibika, amani ikitoweka, hii inakula kwetu. Hawa wakubwa, hawa wanasiasa, Mungu aepushe nchi hii ikiharibika, kila mmoja ana pa kwake pa kukimbilia. Waukae mwenzangu, Mzaramu mwenzangu, tutakimbilia wapi mimi na wewe? Sana sana utakwenda Mkuranga, na Mkuranga vita itafika tu, Mkuranga karibu hapa. Kwa hiyo chonde chonde tuendelee kuliombea taifa letu. Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye Waislamu tunamtambua kuwa baba wa tauhidi, baba wa aqida, na wenzetu wanamuita baba wa imani, lakini Waislamu pia tunamuita baba wa manabii. Manabii unaowajua aliyewazaa ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya nambari 126, yeye kama nabii alikuwa akiliombea taifa lake kama Allah alivyonukuu, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbukeni Nabii Ibrahim aliposema, e Mola wangu mlezi, na kuomba ujalie mji wangu, ijalie nchi yangu iwe ni nchi ya amani. Na ni wajibu wetu kuliombea taifa letu amani, ili sote tuendelee kuishi kwa amani na mambo yetu yaweze kusonga mbele. Mwisho kabisa tumwombee kiongozi wetu mkuu ambaye ndiye aliyeshika usukani wa nchi yetu. Tumwombee Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia. Akimsaidia yeye katusaidia sote. Mwenyezi Mungu amwezeshe, amlinde, amhifadhi. Naye si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaambie Watanzania, sisi viongozi wa dini tunaposema kwamba tuliombee taifa, tuna mashiko ndani ya Qur'ani. Hasa sisi Waislamu tuna mashiko, aya ziko chungu nzima zilizohimiza hilo na hata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunaposema tumuombee kiongozi wetu, pia hatuna maana zaidi kwamba Mungu akimshika mkono yeye, akimpa uwepesi, Ndo tunafaidika sote, na akiharibikiwa yeye tunaharibikiwa sote. Nina mfano siku zote napenda kuutoa. Dereva wa basi anayekuendesha kutoka labda Dar mpaka Mwanza, ikiwa abiria mnamwombea dua mbaya, maana yake abiria nyinyi hamjipendi. Anaweza akafa katikati ya usukani au akasababisha ajali mkafa nyote. Kwa hiyo hii ndio maana yake kwamba rais akiombewa dua, Mungu akamuongoza, Mungu akamsaidia, Mungu akampa uwepesi, ndio tunapata nafuu sote. Mwanawachuoni mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu anasema, lau a'lamu anna li da'watan mustajabatan la saraftuha lisultani, lau ningelijua ya kuwa nina dua moja tu ambayo Mungu anaipokea kutoka kwangu, basi dua hiyo nisingejiombea mwenyewe na wala nisingeombea watoto wangu wala kizazi changu wala familia yangu, bali ningelimwombea kiongozi wetu mkuu. Akaulizwa kwa nini? Akasema lianna fi salahihi salaha al-raiya, kwa sababu kufanikiwa kwake ndiyo kufanikiwa kwa raia wote. Na haya tunayasema si kwa sababu rais ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata akija kuwa rais yoyote yoyote, dini yoyote, kabila yoyote, atoke popote, bado tutaendelea kuhimiza tuliombee taifa na tumuombee kiongozi mkuu. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, kama kuna mtu ana swali lolote, karibu anaweza kuuliza kabla ya kwenda mazungumzo nyuma ya kamera.